Bwana Zablon, uliuliza a specific question about kwa uajiri wa walimu, na hapo ndio nilipeana 9 juu ya 10.
Okay.
Lakini kwa haya masuala mengine, ukweli ni kwamba serikali ya Kenya Kwanza imejaribu, lakini haijaweza kufikia matamanio ya wengi, hasa katika nchi yetu ya Kenya. Ukiangalia kwa mfano kama capitation, ukweli ni kwamba kwa njia moja au nyingine waziri na wizara ya elimu hapo imezembea kidogo, kwa sababu sijui kwa nini utume walimu waende shule, watoto waende shule na hakuna chakula, hakuna vitabu, hakuna yale mambo ambayo serikali inapaswa kufanya. Lakini zaidi ya yote, ukiangalia katika wizara ya elimu na hiyo mambo yote ya capitation, nafikiri rais ako na jukumu, kwa sababu if we don't have a good education system as a country we are going to fail. Lakini nafikiri ya kwamba kuna shida katika wizara ya elimu. Ukiangalia katika bajeti yetu ya zaidi ya trilioni 4, wizara ya elimu imepatiwa pesa nyingi,
Ni bilioni 600 na zaidi.
ni zaidi tuseme milioni karibu 700, bilioni 700.
Bilioni 600.
Na ukiangalia hizo pesa mahali zinaenda, nafikiri unakumbuka kulikuwa na lalama kwamba kuna shule ambazo zinatumiwa capitation and they don't exist. Kwa hivyo inaonekana education sector peke yake ni shida.
Nikikuongeza hapo, ripoti iliweza kutokea kutoka Wizara ya Elimu kwamba kuna wanafunzi zaidi ya 50,000 ambao ni hewa, hawajulikani kama wapo, lakini wanapewa hela.
Ndio nasema ya kwamba kuna shida na ni vizuri kama nchi, kama viongozi. Na unajua sisi wasomi wa mambo ya uongozi tunasema you can delegate responsibilities but you cannot delegate accountability. William Samoei Ruto, His Excellency the President, is accountable for what we are saying as the president. Ya kwamba Bwana Rais, tunapaswa kujua shida iko wapi katika sekta ya elimu. Ule ufisadi uko pale ndani ni mwingi sana, na zile pesa, afadhali tukose barabara lakini tusikose elimu, kwa sababu tukikosea kwa elimu huwa tutakuwa tumepoteza kizazi kizima, na kurudisha kizazi kizima it will take us centuries and it will be very expensive. Na pia ukiangalia wakati kama huu, nafikiri ya kwamba serikali inapaswa kutilia mkazo kidogo, kwa sababu we are still piloting hii CBC thing. Kuna mtoto ambaye hajajua CBC ni nini. Ukweli Bwana Zablon, kuna mwalimu ambaye anafunza CBC na yeye mwenyewe hajaelewa CBC ni nini. Ukiangalia kama saa hii wale wa secondary, ile senior secondary, unapata mwaka huu hakupata form 1. Wale wako grade 9 already wanapaswa kuwa form 1. Na lile jambo ambalo nimekuwa nikijiuliza, na hapo kuna shida, ni kwamba are we really ready for CBC as a country? And I think that question needs a whole conversation. Are we ready for the results of CBC? Kwa nini nasema hivyo Bwana Zablon? Sasa hii kuna shule zimechaguliwa ambazo zitakuwa kazi yao ni kusomesha mambo ya sayansi. Sisi kama nchi tuko tayari kupokea? Are we able to absorb this science and technology thing? Kwa sababu kwa sasa Bwana Zablon, unapata mtoto ako grade 5, unaona anaanza kushika simu, anang'oa kifaa kingine, anang'oa. By the time unasikia unaona anatengeneza kitu ambacho kinatoa sauti. Saa hii mtoto wa grade 5, wa grade 6 unapata ni computer wizard. The question is, are we ready as a country? Because already tuko na wale ambao wametoka universities hawajapata kazi. Hao utakuwa unapata mtu akiwa grade 9, ile kazi anaweza fanya mimi singefanya nikiwa hata masters. Kama nchi na kama wizara ya elimu, kuna mahali tunaanguka. We are taking these things lightly. Issues of capitation must be improved. 1 hadi 9 kwa capitation nimewapatia 4. Kwa mambo ya universities, ukweli ni kwamba pia kuna changamoto, kwa sababu yale mambo ambayo yalikuwa yakifanyika, ule model imeletwa na President Ruto, kulingana na mimi ni msingi ambao ni mambo ambayo Kama yangekosa kuwekwa siasa na yarekebishwe kwa muda, ni njia ambayo ingetumika kunufaisha wanafunzi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Unapata mimi niko na uwezo, babangu mamangu wako na uwezo, nalipiwa HELB pesa yote. Unapata mtoto mwingine ukweli hana uwezo, na pale CDF amepatiwa 10,000. Pengine GAF ameenda ameambiwa kwa sababu umepata CDF, county hapati, HELB haikuji. So unapata mtoto ameenda shule, lakini hata mzazi hana uwezo wa kumlipia hostels nje. Kulingana na mimi na kwa maoni yangu ni kwamba yale mambo ambayo tulianza, shida yetu ni kama tulianza kwa pupa. Tungefanya pilot, tuseme first years wale ambao wanakuja will do this, na tuone vile inafanya, lakini najua it is work in progress. We may not see it now, but ukweli ni kwamba at the end of it all it will benefit the universities, it will also benefit the students.
Sawa.
Na hapo kwa universities nawapatia 6 juu ya 10.